Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, na karibu katika update zetu ama dondoo za hapa na pale. Kinachojiri kikubwa ni kuhusiana na Young Africans kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na mtani ama Simba Sports Club kama kawaida yao hawaishiwi la kusema. Msemaji ama afisa habari ama meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally hapo jana ameandika kuwa Young Africans wamepata kufika hatua ya fainali kutokana wamekutana na timu dhaifu mno, na hiki ndicho alichoandika na mnukuu: wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group Stage, Mazembe wapo ICU, wanapumulia gesi. US Monastir ndo mara yao ya kwanza Group Stage. Real Bamako wao ndo mara yao ya pili Group Stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa pointi. Hatua ya robo fainali, Rivers United, hii ni robo fainali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote. Nusu fainali, Marumo, huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndo mara yake ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine, katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Utopolo ameyafanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilali. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Ni maelezo ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa ameandika hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram, na mimi ni nanukuu tu, naendelea kwa kusoma kila alichokiandika. Lunyasi, hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Utopolo tangu tumeanza kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko saiti, tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Mwisho wa kunukuu. Hiko ndicho alichokiandika afisa habari wa Simba ama meneja wa mawasiliano pale Simba Sports Club Ahmed Ally.